Mambo vipi? Is that Shamim? Yes, it is. Nikiripoti live kutoka ukumbi wa Superdome na leo ni tuzo za Baraza la Michezo Tanzania. Wanapewa tuzo wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi katika huu msimu. Pembeni yangu nipo na Mheshimiwa Hamisa Taletale. Vipi hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah. Tunafurahi leo tuko hapa. Mimi naitwa Hamis Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, mjumbe wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo na mwana michezo pia. Mwana Simba kindakindaki. Hata ukiniuliza swali la michezo leo, you have to be honest. Of course inaongoza watu ambao pia wako Simba, wako Yanga na wako wengine Lipuli sijui nini, lakini mimi ukiniambia leo maswali yote ya michezo nitakujibu kuhusu mnyama.
Yes. Tutegemee au wewe unategemea mchezaji gani leo ataondoka na tuzo?
Kama nilivyokuambia mwanzo, wa kwanza kutoka Tanzania nikiwa mzalendo, yule kijana wa Arusha, Arusha sijui Moshi yule, anaitwa Selemani.
Selemani.
Kutoka Zambia Chama, na una ushahidi wa goli la Chama limekuwa goli la dunia ambalo site zote za Afrika na nje ya Afrika wanaliposti goli la Chama. Kwa hiyo sisi kama wana Simba Sport Club, mimi kama shabiki kindakindaki wa Simba nitafurahi kuona amepata tuzo.
Kiserikali, tasnia ya michezo mpaka sasa hivi imefika hatua gani?
Kwa serikali tunaona hatua kubwa wamefanya. Cha kwanza, kwa sababu mwakani sisi ni wenyeji wa AFCON, tunaona wazi kwamba uwekezaji wa kwenye michezo ni mkubwa. Unamwona juzi Mheshimiwa Waziri Makonda alipowakilisha bajeti yake, bajeti ya michezo imepanuka. Sababu ya kuifanya bajeti ya michezo kupanuka ni kwa sababu tuna AFCON, tuna viwanja vinakuja, viwanja changamani kila sehemu tunaona vinajengwa. AFCON ikiondoka viwanja haviondoki.
Yes.
Kwa hiyo tuna hapo sasa ndo ishara tosha kwamba michezo imefanyaje, imekuwa.
Asante sana kwa muda wako mheshimiwa. Thank you.
Nashukuru, asante.